Na tukiangalia katika sekta ya masomo ni kwamba masomo yalitatizika pakubwa kwa takriban saa 2 baada ya wazazi na wanafunzi wa shule ya msingi ya Olonini iliyoko katika kaunti ndogo ya Narok Kusini kumfurusha mwalimu mkuu kutoka afisini. Tukio hilo la asubuhi lililemaza shughuli za masomo huku wazazi wakidai kuwa shule hiyo imekuwa ikinakili matokeo duni na kudai kuwa mwalimu mkuu alikuwa na kiburi mno. Wazazi hao walibeba mabango yaliyomkashifu mkuu huyo wa shule huku wakimwimbia nyimbo za kumshinikiza aondoke. Mwenyekiti wa bodi ya shule hiyo Wilson Kimeiwa alidai kuwa juhudi za ushirikiano na mwalimu huyo zimegonga mwamba. Oyugi amehudumu shuleni humo kwa mwaka mmoja.
Mean score ilikuwa 301 na mwaka hiyo zingine zimekuwa 300 and above. Sasa mtihani ya mwisho ile haikutufurahisha ni open exam ile watoto walifanya wakifungua shule. Hiyo mtihani ilikuwa na mean score ya 232.
Kuna siku alikuja asubuhi akafunga mlango, akafungia walimu nje na wanafunzi. Sasa akijumulisha inamaanisha hakuna heshima sasa, hata kwa walimu wote hawana furaha.
Juzi Jumatatu watoto walikuwa wamechelewa wenyewe, hiyo ni kawaida, lakini walipofika gate wakakuta mwalimu amefunga gate. Sasa ikabidi watoto wakae hapo nje.
Kama headmistress hawezi kuwa kumanage wakae pamoja na kamati ya shule na walimu, performance ndio imefanya iwe chini. Na tukiita mkutano na wazazi ana divide and rule kama kuni kwake, na hatuwezi hapa ni ya public institutions ya kila mtu, ya watoto ya kila mtu. Tunaomba serikali, hata kama tunajua ni miaka 3 kamati board of members na wale wachaguliwe, ingefaa headmaster ameenda na uchaguzi wa kamati board iwe a new school institutions.